Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyut Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme.
Mtazamaji wa Global TV, leo niko na mwanachama na mjumbe wa bodi katika klabu ya Simba, Asha Baraka, na hii ni kuelekea mechi ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba Sports Club. Unakumbuka hapo awali ilicheza na Plateau United huko Nigeria na Simba ikaibuka na ushindi wa bao 1-0, lakini mchezo wa marudiano utachezwa Disemba 5 mwaka huu katika dimba la uwanja Mkapa. Asha, habari yako?
Salama tu, jambo mwanangu.
Jambo mama. Kuelekea mchezo huu kwanza mmejipangaje?
Kama unavyojua klabu ya Simba ni kubwa na ina wachezaji wazuri. Kusema kweli tumejipanga vizuri, lakini kama unavyojua mpira huwa una matokeo tofauti. Lakini kikubwa zaidi sisi kama mashabiki wa Simba au viongozi wa Simba tunamuomba Mwenyezi Mungu tuweze kuvuka huu mchezo wa siku ya Jumamosi. Na kingine kikubwa zaidi ni kwamba tunaomba wanachama wetu, mashabiki wetu wote wajitokeze kwa wingi na wawahi kukata tiketi hizi mapema kusaidia kuipa Simba nguvu. Tushirikiane pamoja kuhakikisha kwamba Simba inafanikiwa kuvuka hii hatua ya awali.
Na hongereni kwanza kwa mchezo uliopita ambao Simba ilicheza na Plateau United huko Nigeria, ambapo tukasikia mambo mengi yakitajwa, uwepo wa dawa uwanjani, aina za unga. Je, yale yaliwafurahisha nyinyi kama mashabiki na pengine mnaweza kuwarudishia?
Hapana, mimi sipendi sana kuongelea hivyo vitu vingine. Mimi napenda kuongelea mchezo ambao utakuja Jumatatu, Jumamosi. Vitu vya nyuma, matokeo ya nyuma yote ni pati ya michezo hii ya mipira mguu. Lakini sana sana mimi nimekuja hapa kuongea na nyinyi na focus kwenye mchezo huu wa kwetu wa Jumamosi, na focus sana kwa Tanzania wengi waweze kujitokeza, waweze kuisupport timu ya Simba, hususan pia wanawake. Wanawake wamekuwa nyuma sana katika viwanja vya mipira. Kwa hiyo ndio target yangu sana kubwa, na kuwaomba Watanzania wote kwa ujumla waiombee timu ya Simba iweze kufanya vizuri, tuweze kuvuka hii awamu.
Viingilio vinakuwaje? Maana watu wengi wanatamani kujua.
Viingilio, kusema kweli viingilio ni vya kawaida katika mpira wa miguu. Kuna kiingilio cha mzunguko ambacho itakuwa ni shilingi 7,000, na kuna VIP, kuna VIP A, VIP B na VIP C itakuwa ni shilingi 20,000 na VIP A itakuwa ni shilingi 40,000. Alafu kuna tiketi zile za platinum. Zile ni tiketi ambazo special ambazo watu wanapata huduma mpaka ya chakula na watapewa dari, kuna vitu vya accessories ambazo watapewa dari, key holder, chakula nini. Vile viingilio, na watapelekwa na magari pale uwanjani, yatakuwa yamekodiwa kwa wana avoid foleni na nini. Ni shilingi 150,000 hiyo platinum ticket. Kwa hiyo watu wawahi kukata hizo tiketi, na tiketi za kawaida zitakuwa kwa mujibu wa barua pamoja tuliandikia kwamba Simba iliomba kwa kupitia TFF kwamba tuweze kuingiza wanachama wapenzi wote, mashabiki wote wa hapa Tanzania ambao karibuni kujaza uwanja wa Mkapa inakuwa ni karibuni ni 60,000. Watu 60,000 ambao wanaujaza ule uwanja. Lakini sasa kufuatana na haya mambo ya COVID inakuwa ni watu 30,000. Kwa hiyo sasa hizi tiketi 30,000 ndio nachozungumzia kwamba watu wawahi mapema wakate hizo tiketi na waweze kufuata sheria hizi sheria za kupambana na corona. Yaani nikisema hivyo kila mtu anaelewa, lazima uwe na barakoa, unaona, kumprotect mtu mwingine. Kwa hiyo ni watu wawahi, na kuna vituo maalum ambavyo vitakuwepo. Kwa mfano pale klabu ya Simba Msimbazi, Karume TFF, kuna Sheli Buguruni, na kuna Sunderland. Hapo Sunderland pia kuna jezi za Simba hizi mpya unaweza kwenda kuzinunua pale. Sunderland pia ni wauzaji pia wa hizo jezi. Alafu kuna Mbagala, Dar Live, tiketi za Simba zitakuwepo pale Mbagala. Kwa hiyo watu wanaweza kuwahi, kwa sababu Mbagala kuna Idadi kubwa sana ya Watanzania wanaishi maeneo ya Mbagala. Kwa hiyo wao wasipate tabu, watu wa Mbagala wakimbie moja kwa moja pale Dar Live. Dar Live watu wanaijua, Dar Live ni Dar Live inamilikiwa na watu wa Global Publisher. Kwa hiyo waende pale Dar Live kununua tiketi pale, ziko mpaka sasa hivi zipo tiketi Mbagala. Alafu kwa upande wanaokaa Tegeta, watu waweze kwenda Tegeta kwa Ndevu na Kigamboni, kituo cha daladala na Mwembe Yanga Temeke. Hivyo ndio vituo vikubwa ambavyo vitakuwa vinauzwa tiketi. Ni vizuri ukawahi mapema kuanzia leo, tiketi zipo, kesho tiketi zimeanza kuuzwa toka jana, zipo leo, zipo kesho, zipo na Jumamosi yenyewe, ili kuondoa ule msongamano wa tiketi.
Umezungumzia swala la 50% ya uwezo wa uwanja, nikimaanisha umesema watu wanatakiwa waingie 60,000 lakini wataingia watu 30,000.
Ni 15, yani uwanja ule wa Mkapa unaingiza watu 60,000.
Je,
Sasa tumeambiwa, tumepata maelekezo kutoka TFF kwamba watu wanatakiwa waingie 50%. 50% ya ule uwanja ni watu 30,000. Kwa hiyo mashabiki wanatakiwa waingie mashabiki 30,000 kwenye ule uwanja, kufatana na watu wanatakiwa kuwe na distance kwa ajili ya maambukizi ya corona.
mpaka sasa wanachama na mashabiki kindakindaki wa Simba, kuna lolote ambalo mshalipanga juu ya ushindi huo ambao nyinyi mnautabiri?
Kila timu inapoingia uwanjani inatafuta ushindi. Ndio maana anasema kwamba sisi wana Simba hatutakiwi tujibweteke kwa sababu tumeshinda kule goli moja. Tunatakiwa wote tuunganike pamoja, wote tuwe na maombi, wote tumuombe Mwenyezi Mungu tuweze kuvuka, tuweze kushinda ili Simba iweze kusogea hatua nyingine mbele. Kwa hiyo ndiyo tegemeo letu sana. Na kikubwa zaidi tunawaomba wanachama wote waje katika uwanja ule, na sio ambao sio wanachama pia nao wapenda mpira, mashabiki wa mpira waje kuangalia mpira safi kabisa. Tik-taka tunaita.
Wenyewe wanakuambia tik taka, lakini
Simba tunaingia na style ya tik-taka. Kwa hiyo waje kuangalia, na maana tik-taka ni moja ya style za michezo ndani ya mpira wa miguu.
kiungo mkabaji aliyekuwa kiungo mkabaji Gerson Fraga ameondoka, mmeleta kiungo mpya mkabaji Tadeo Lwanga. Je, kiungo huyu wewe unamchukuliaje? Anaweza kufanya yale ambayo amefanya Gerson Fraga na kumpita zaidi?
Tutamuona. Mimi mara nyingi huwaga sipendi kumuongelea mchezaji ambaye sijui tumeona, lakini sisi Simba tunaamini kwamba tunapofanya usajili tunafanya usajili wa makini kabisa. Tunafanya usajili wa makini na usajili ambao ni mzuri kwa manufaa ya timu ya Simba. Kwa hiyo huu pia ni mchezaji mzuri sana, lakini kwa sababu ni mchezaji ambaye amesajiliwa juzi tu, sidhani kama kwenye mechi ya, kwa uzoefu wangu wa mpira, mechi ya Jumamosi hawezi kuwepo kwa sababu ni bado, lakini tutamtumia kwenye ligi na michezo mingine ya mbele ambayo inakuja.
Neno lolote kuelekea mchezo wenu dhidi ya Plateau United?
Nilikuwa na neno, nilikuwa naomba sana sana, naomba wapenzi wa mpira wote hapa nchini waweze kuisupport timu ya Simba, waweze kuja uwanjani, uwanja ujae hao watu 30,000 ambao ni 50% ya uwanja ule wa Mkapa uweze kujaa na watu waweze kuangalia ile kandanda safi.
Swali la kizushi tu, watani wenu wale wa jadi mnawakaribisha na wenyewe?
Wanakaribishwa, sisi hatuna ubaguzi, wanakaribishwa. Hakuna mtu ambaye anazuiliwa, anakaribishwa. Vitu vingine ukivisikia mitandaoni nini, sisi ni watani. Mwenyewe umeshazungumza kwamba ni watani. Sasa unapokuwa hapo na mtani wako unaweza kumwambia lolote. Unaweza kumwambia wewe mtani wangu leo usije, na ukija uje umevaa jezi yetu. Sasa hapo ni kazi kwake. Je, mtani anaweza kuja amevaa jezi yetu au la, au atakuja amevaa jezi yetu? Mimi nitafurahi sana nikimwona mtani kaja akavaa jezi ya Simba.
Shukrani.
Asante sana.
Wenyewe wanakuambia watafurahi sana kuona mtani wao wa jadi, nikimaanisha Yanga, akiwa amevalia jezi ya wekundu wa Msimbazi.
Itapendeza zaidi.
Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga na hii ni Global TV.